Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na imani ndugu zangu yote ni wazima, aliyekuwa mgonjwa basi Mwenyezi Mungu amuondoshe na maradhi aliyekuwa nayo. Naam, kama bado huja subscribe nakukumbusha usisahau kusubscribe katika ukurasa wako pendwa wa Sheikh Omar Online TV. Na leo ni chungu cha sita kati ya viungo vile ambavyo tunavifunga vya katika Uislamu. Na leo niko hapa katika kuleta darasa juu ya kutia udhu. Naam, juu ya kutia udhu hususan kwa wale sisi ndugu zetu Waislamu, yale maandalizi ambayo tunayoyafanya. Baada ya hapo tunaelekea katika swala lazima tutie udhu. Kwa hiyo kuna watu wengine hawajui udhu huo unatia vipi, maanake kuna vile vile kuna vipengele vyake ambavyo vya kutia udhu, kuna prosesi zake ambazo za kutia udhu. Sasa mimi leo naomba nifuatilie mwanzo mwisho, na imani utakuwa fundi au na imani utajua mwanzo mwisho jinsi ya kutia udhu. Na mimi hapa nina maji yangu haya hapa kama unavyoyaona. Ukitaka kutia udhu, naomba fuatilia kama hivi ambavyo mimi nitavyoeleza. Na kwanza, cha kwanza unatakiwa maji haya una nani hivi, una nawaitu rafa alhadath, unasema hivyo nawaitu rafa alhadath. Maanake utaosha viganja vyako vya mkono kwa mara tatu, maanake ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hatua inayofuata unatakiwa maji hayo una nani hivi, unasukutua katika kinywa chako katika mdomo. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu, maji hayo utanani hivi kidogo. Na hatua ya pili na ya tatu ambayo inayofuata baada ya kutia maji mdomoni, maana yake kwa kusukutua, maana yake thalatha marati. Maana yake unafanya hivyo kwa mara tatu. Na kufanya kwa mara tatu maana yake ni sunna. Ukifanya hivyo una nani ni sunna, maana yake unapata thawabu. Lakini unaweza ukafanya kwa mara moja pia vile vile haina shida. Maana yake ukishatoka ushatia maji mdomoni, kinachokufuata utatia maji puani hivi hivi, thalatha marati, mara tatu. Hiyo ni sunna. Ukitoka hapo vile vile hatua inayofuata ambayo hatua nyingine utanawa maji thalatha marati, mara tatu. Ukitoka hapo hatua nyingine unatakiwa unawe maji, yani uoshe hivi, unawe maji hivi. Hii ndio hatua ambayo inayofuata kwa mara tatu. Muda huo unatakiwa useme nawaitu rafa alhadath. Maana yake kwa kila kipengele kimoja ambacho unachoanza kutia udhu, ukianzia hapa, ukifuata hapa, ukifuata hapa na ukifuata hapa na ukifuata hapa, ambapo ndio tupo hapa sasa hivi. Kila kipengele hicho, kila hatua moja hiyo unatakiwa useme nawaitu rafa alhadath. Muda huo ndio unaosha. Mfano kama hivi unaosha nawaitu rafa alhadath, nawaitu rafa alhadath, nawaitu rafa alhadath. Thalatha marati, mara tatu, maana yake hiyo ni sunna, lakini unaweza ukafanya mara moja, haina shida katika uoshaji. Lakini nawaitu rafa alhadath, nawaitu rafa alhadath, nawaitu rafa alhadath. Unaweza ukafanya hivyo, umemaliza. Mwisho humu katika kifundo humu ndio unakuwa mwisho, humu unakuwa mwisho. Kwa hiyo utananiwa hapa mpaka hapa, utafanya hivyo, utaosha kwa mara tatu, lakini vile vile unaweza ukaosha kwa mara moja pia. Kuosha mara tatu ni sunna, lakini katika hatua zote hizo, tangu umeanza hapa, umefuata hapa, umefuata hapa, umefuata hapa na umefuata hapa, umo mikononi, unatakiwa useme nawaitu rafa alhadath. Hatua inayofuata ni ya kuosha masikio. Masikioni utatia maji masikioni hivi, yaani lazima uanze sikio la kulia. Maanake hata katika uoshaji, na maana nimeona hapa katika mkono, umeniona nimeanza mkono wa kulia. Maanake hata katika kuosha katika sikio inabidi uanze sikio la kulia. Hata katika kuosha katika pua, unatia maji katika pua, unaanza tundu la kulia, ndio kama hivyo. Kwa hiyo sikio Sikio la kulia. Nawaitu rafa alhadath, nawaitu rafa alhadath, nawaitu rafa alhadath thalatha marati, mara tatu. Mara tatu kama nilivyosema ni sunna, lakini una uwezo wa kufanya mara moja tu. Ukitoka la kulia unahamia la kushoto. Nawaitu rafa alhadath, nawaitu rafa alhadath, nawaitu rafa alhadath thalatha marati. Baada ya kutoka hapo, hatua ambayo inayofuata unaosha kichwa mara tatu. Nawaitu rafa alhadath, nawaitu rafa alhadath, nawaitu rafa alhadath mara tatu. Kuosha kichwa unaweza ukaosha hapa kidogo tu, unaweza ukaosha mara moja, sio mbaya. Unaweza mfano ukafanya hivi tu, ukaosha mara moja hapa tu, hapa mbele tu kidogo, sio mbaya. Lakini pia unaweza ukaosha mara tatu sehemu hii hapa mbele tu, ukaosha mara tatu, sio mbaya. Ya kwanza kama nilivyoosha hivi, ya kwanza, ya pili, ya tatu hapa hapa. Nimesema kuosha mara tatu ni sunna, lakini una uwezo ukaosha kwamba kichwa chote hiki, unaosha kichwa chote, unatia maji, yani kichwa chote hiki kinakuwa kinaenea kimaji. Unaweza ukafanya hivyo. Na waitu rafa alhadath, na waitu rafa alhadath, na waitu rafa alhadath. Unafanya hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hatua ya mwisho unatakiwa uoshe miguu, maanake miguu hii unatakiwa uoshe. Na waitu rafa alhadath mwisho humu humu, na waitu rafa alhadath, na waitu rafa alhadath, na waitu humu, unatakiwa usugue humu humu humu, na waitu rafa alhadath, maanake humu pia vile vile unakuwa kuna uchafu ambao unakuwa unakaa. Kwa hiyo lazima useme na waitu rafa alhadath, na waitu rafa alhadath. Baada ya kumaliza katika uoshaji huku, yani lazima katika uoshaji pasiwe hata sehemu moja ambapo pakavu, pote pawe pabichi. Utafanya hivyo, lakini unaweza ukaosha kwa mara moja pia vile vile inakuwa inafaa, lakini unaweza ukaosha kwa mara tatu ambayo ni sunna. Kuosha mara tatu ni sunna, maana hata kuna waitu rafa alhadath, na waitu rafa alhadath, na waitu rafa alhadath. Muda huo unaosha mwisho huu, mwisho huu. Utafanya hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, maanake mpaka kufikia hapo utakuwa tayari ushatia udhu. Kinachofuata hapo wewe kwamba utaanza kuswali, utaenda katika makamani ndani ya msikiti kwa ajili ya maandalizi ya swala. Na tukutane kwa kipengele kingine au kwa darasa ambalo lijalo, ambalo mtajifunza zaidi kuhusu dua za swala, jinsi unavyoswali dua zote ambazo za swala mwanzo mwisho mpaka unamaliza. Lengo ni nini? Lengo watu kwamba waweze kujua kwamba jinsi ya kuswali, kwamba unaswali vipi, dua zake ziko vipi. Maanake juu ya ukurasa huu au chaneli hii kwamba inawapa fursa watu ya kujua Uislamu, na watu watajifunza, na watu watamjua Mungu, na watu vile vile watajua jinsi ya kuswali. Naam, tukutane kwa darasa lingine lijalo, nami sina mengi sana, nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.